Karibu kwa mara nyingine tena Uhondo Updates. Jina langu ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV. Mkazi wa mtaa wa Makanyagio Mpanda mkoani Katavi, Mzee Sokoni amepigwa na mwanae wa kike na waombolezaji wengine wa msiba wa mjukuu wake baada ya kuwafukuza waombolezaji msibani muda mfupi baada ya mazishi kukamilika. Tukio hilo limetokea kwenye msiba wa Catherine Hilary, binti wa miaka 11 ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Kashayo aliyefariki baada ya kuugua ghafla. Baada ya kurudi nyumbani kutoka makaburini, Mzee Sokoni alianza kuwafukuza waombolezaji akidai waondoke nyumbani kwake kwa kuwa mazishi tayari, hivyo haoni sababu ya wao kuendelea kuwepo na hataki kuweka matanga. Mama wa marehemu ambaye ni mtoto wa Mzee Sokoni alishikwa na hasira na kumpa kichapo baba yake, na waombolezaji wengine nao walipoona mtoto kalianzisha wakamuunga mkono na kumpiga mzee huyo hadi alipopata nafasi akawahi kuchukua pikipiki yake na kukimbilia kwenye makazi yake mengine kijiji jirani. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa updates mbalimbali.